Hello everyone, this is Kisiwa Koja katika Kisiwa cha Sheria platform. Leo tunakamilisha topic yetu hii ya land brokers. Kwa kuuliza, unafahamu kwamba kuna tofauti kati ya land brokers na estate agents? Nukta ya kwanza ni kwamba their legal status ziko tofauti. Land brokers wao wanafanya kazi in informal way, ama tunaweza kusema kama uncertified hustlers. Hawahitajiki kufanya licensing, wao wanafanya kazi wakitafuta riziki yao. Wakati estate agent, according to the Estate Agent Act, wanafaa wajiandikishe na board tunaita Estate Agent Regulatory Board. Hapa wanafaa wafanye registration na pia wapate licenses ambao kwamba watakuwa wanafanya renewal kila baada ya mwaka. Nukta ya pili, accountability. Land brokers, you cannot hold land brokers accountable kwa sababu mara nyingi huwa hakuna mkataba ambao kwamba wanaandikishana kati yao na wanaouza shamba ama na wale ambao kwamba wananunua shamba. Wao wana connect na wanafanya deal zao kama vile ambavyo tulizungumza, lakini estate agent wako na code of ethics ambayo kwamba they are supposed to abide, la sivyo watajipata kwamba wamekuwa deregistered ama watajipata kwamba wamecommit offense which they can be held accountable. Nukta ya tatu tunaweza kuzungumzia services ambazo kwamba wanafanya. Land brokers kazi yao kubwa sana tulizungumza ni kuconnect sana sana na suala ya kuuza immovable property, shamba ama nyumba. Lakini ukiongea kuhusu estate agent, their services kidogo zimeongezeka kwa sababu apart from dealing with selling and buying of land, estate agent bado wanaweza kuenda kuhusu leasing, wanaweza pia kufanya management of properties. Fikiri mnafahamu sana watu wengi wamejenga nyumba zao, lakini wameenda kutafuta estate agent ili waweze kusaidiwa kumanage hiyo property, collecting rates to ensure kwamba the house in proper condition. Cha nne ambao kwamba tunataka tuzungumzie kwa leo ni the fees and the remuneration hawa watu wanafaa kucharge wakifanyia kazi. Tukiongea kuhusu land brokers, because hawawi regulated, basi mara nyingi kabisa wao wanacharge pesa ambazo ni negotiable ama ziko arbitrary ama ziko hidden, vile ambavyo mtu yeye mwenyewe ataona kwamba hii ni pesa ambayo kwamba nafaa unipatie. Hii tulizungumzia sana, brokers wengi sana huwa wanaenda na 10% na watu wengi washazoea kwamba brokers wanalipa 10%, wakati real estate agent fees zao ziko guided by the law. Estate Agent Remuneration Rules za 1987, where the fees chargeable zimekuwa stipulated in the law kwa percent ambayo imewekwa pale like 10% na zinashuka depending on whether you are selling the land or whether you are buying the land or whether huyu mtu anakufanyia management of your property. So these are the four key pointers za kuweza kudistinguish between a broker and an real estate agent. Na kwa sababu tulizungumza kwamba kuna so many red flags ambazo zinafanyika wakati unanunua land, ni ushauri kwamba tafuta real estate agent akusaidie katika kununua shamba yako, kwa sababu wakifanya makosa basi utaweza kuweka accountable. Lakini iwapo utapata broker ambaye kwamba atakusaidia kununua shamba, basi pia ni muhimu uweze kupata wakili, conveyancing advocate, akusaidie kufanyia ile due diligence ili usiweze kupatwa kupigwa changa la macho. Pia uendelee kuangalia videos ambazo kwamba tunazipost na ni matumaini yangu kwamba zitaweza kuwa guide ili msiweze kupoteza pesa zenu za kuinvest wakati mnataka kununua au kuuza shamba. Stay tuned for more clips right here at Kisiwa cha Sheria platform.